Asalamu alaikum.
Hebu achana na mimi. Kama leo wakati mimi nina njaa hapa.
Unajua leo mapya leo. Wewe baba, salamu alaikum inakuongeza njaa.
Kwanza babangu, kwanza nikwambie baba, mimi nishakuchoka kabisa.
Hivi Salumu, hebu acha masiara yako bwana. Mbona unaongea utani ambao sasa kama vile unavuka kiwango? Maana ujue kabisa kwamba mimi ni baba yako mzazi. Unaona bwana? Sasa unapokuwa unazungumza maneno unatakiwa kidogo uwe na stamina kidogo. Sasa utani unaleta unazidi. Sasa umenichoka kivipi? Mimi unanichoka choka vipi mimi baba yako?
Yaani kila siku kila siku ni unakulisha mimi tu kila siku. We upo tu mundani umekaa tu. Yaani mimi ndo nikahangaike nije nikulishe, sasa leo nimechoka.
He? He? Yaani haya ni mapya, sijawahi kutangu nizaliwe, sijawahi kuyaona wala kuyasikia haya. Hivi Salumu, wewe kusema umechoka kunilisha mwaka mmoja tu, sasa hivi unakaribia mwaka unanilisha hapo umechoka. Lakini ukumbuke kabisa kwamba mimi tangu ukiwa hivi king'aa ng'aa ng'aa nimekulea, mama yako kakuacha wewe ukiwa king'aa hivi, hata hujitambui kwa chochote. Nimekulea mpaka umefika umri huo. Alafu leo unasema umechoka kunilisha mwaka mzima. Mimi bado nipo aisee.
Ah, mimi maneno mengine sitaki kusikia tena. Sitaki kusikia kabisa. Mimi ndo nishakwambia afisa, sikia. Mimi nimekaa nimejifikiria. Mimi nimeona hata mzee wangu bado hata nikumalize tu kwanza.
Kumaliza tena? Kwa hiyo kunimaliza yani ina maana kwamba sasa utoe uhai wangu.
Sasa waza ni nini?
Ah wewe, ah ah. Hapana. Wewe mimi uhai wangu? Ah hiyo ah ah. Salumu, huko umevuka mipaka. Tena tutazinguana sasa. Tutazinguana nakwambia. Yaani mimi uniue mimi Alwata ninafahamika mtaani kote, Tanga nzima nafahamika, alafu na uniue. Sasa kwa sababu ya galigali wako ya shilingi 200 300 au sio?
Yaani ndio hivyo, mimi ndo nishapanga. Kwa hiyo utaona sasa.
Hivi mwanangu, lakini pepo gani limekupata wewe? Mbona huko nyuma hukuwa hivyo? Naangalia sasa. Huko mbele mbele sasa utaharibika zaidi. Hivi mimi nataka uniue kisa kwa sababu mimi nakula ugali wako. Basi niondoke nyumbani kwako baba, niondoke. Ngoja nichukue vifurushi vyangu mimi niondoke basi.
Sasa wewe ndio wapi?
Kokote nakojua mimi, wewe si unitaki umenichoka?
Yaani hela zangu tayari ushakula, alafu ndo nataka uondoke. Yaani sasa hivi naona nishapigwa na maisha, sielewi kabisa.
Sasa baba, kwa hiyo wewe unataka uniue nitoe kafara au unataka uniue umenichoka hapa mimi duniani hutaki kuniona? Mbona sikuelewi sasa mwanangu, mbona sikuelewi?
Yaani bwana nisikuone kabisa.
Mimi nimeamini kabisa, nimeamini ule usemi wa wahenga. Yaani leo ndio naamini kabisa kwamba ukiua kwa upanga lazima nao utauawa kwa upanga. Hivi damu yangu kweli, mwanangu kumzaa mwenyewe anataka niue? Allahu akbar. Sawa baba, mimi nimelizia baba. Nimelizia ukaniue. We fanya mipango yako, kama ni kesho, kesho kutwa, mimi niambie niko tayari baba.
Utaona tu. Siku yoyote nikiamua mimi.
Sio siku yote baba, wewe niambie mimi na mimi. Ukitaka kuruka agana na nyonga na mimi niagane na ndugu zangu wengine niwaage, watu wote niwaambie kabisa kwamba mimi nataka kufa.
Yaani nikwambie ili ujipange.
Sasa nitajipangaje mimi? Najua hilo panga lako nataka kutumia. Ila kitu ninachotaka nikwambie. Kama unataka kuniua ni kesho, ni kesho kutwa. Nataka nipeleke twende pale kwenye mwembeni pale shambani kwetu. Ukaniue pale pale.
Sasa hapo kwenye kukua usinipangie. Na hiyo najua mimi mwenyewe, sitaki kunipangie kwenye kukua wewe.
Mimi nina maana yangu mwanangu.
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba kwanza pale ni kama pale ndio maloloni pale. Kwa sababu babu yako alifia pale pale. Namtaja saizi, Mungu amrehemu, maskini ya Mungu. Tena nimemuua mwenyewe. Mwenyewe nimemuua. Lakini nikwambie tu mwanangu, kama mimi nimemuua babangu kwa mikono yangu mwenyewe, Nilijua tu kwamba itakuja kutokea siku atatokea mwanangu tena ataka niue mimi. Niko tayari uniue mwanangu.
Ah, kwa hiyo mzee umemuua baba yako kumbe.
Baba yangu nimemuua, baba yako wewe nimemuua mimi. Na naamini kabisa kwamba yule mwanao Baraka yule, kile kitoto chako kikikuwa naye kitakuja kukuua tu. Kitakuua tu mwanangu.
Ah.
Twende ukaniue baba.
Eh, niache bwana.
Twende ukaniue.
Ah, siwezi kuua mtu, niache.
Sasa unataka ili vipi mwanangu maamuzi yako? Twende ukaniue.